Baba Care atahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale watu wanaishi, ili watu wasio wanatembea mbali kwenda kutafuta matibabu, na ndani yake iwe kuna vifaa vya matibabu, kuna dawa ndani yake, kuna daktari na nurses ndani yake, sio? Pili, tuhakikisha kwamba Wakenya wote, watoto, vijana, akina mama, wazee wako chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Kwenda kwa private hakuna haja yake. Serikali, hospitali ya serikali kutakuwa na huduma ya kutosha. Tumeelewana vizuri? Alafu sisi tutaboresha ugatuzi. Tutazidisha pesa ambayo inakuja hapa mashinani. Pandisha kutoka asilimia 15 hadi 35, 35% itakuja hapa hapa chini. Ili sasa kama mmechagua Engineer Maina kama gavana yenu, atakuwa na pesa ya kutosha ya kutoa huduma kwenu. Tumejua mambo ya gharama ya maisha sasa. Bei najua imepanda juu kabisa. Wananchi wanaumia, sio? Bei ya unga iko juu. Bei ya unga iko juu. Bei ya mafuta iko juu, sio? Bei ya sukari iko juu, sio? Tutateremsha mara moja. Ndani ya siku 100 tukianza, bei hiyo itarudi chini. Sawa? Bei ya unga itarudi chini. Sitarudi chini? Tunajua changamoto ambayo imekuwako. Ili vita inapigana kule Ukraine na vile vile ukosefu ya bei chakula katika soko ya ulimwengu ndio imefanya hiyo yafanyika. Lakini sisi tuko na mbinu na suluhisho ya kurudisha gharama ya maisha chini ili wananchi wa kidogo wapate afueni. Sawa sawa? Unaona vizuri? Unajua jamaa anasema ati yeye atafanya hii, ataleta mahindi kutoka nje. Waswahili wanasema ati nyani haoni kundule. Mwaka wa 2009 tulikuwa na ukosefu ya mahindi katika taifa letu hapa. Bei ya unga ilipanda juu zaidi. Tukaitisha mahindi kutoka ng'ambo, Afrika Kusini. Ilikuja hapa, mimi ndio nilisimamia hiyo, manake nilikuwa waziri mkuu. Mahindi ilikuja ikapeleka katika store ya NCPB, National Cereals Board. Tukasema hii mahindi katika cabinet, Kibaki akiwa pale, hii mahindi iuzwe kwa makampuni ya kusaga mahindi kwa bei ya chini ili bei ya unga irudi chini. Tukasema iwe shilingi 1,600 kwa gunia, kawa namna hiyo. Lakini waziri wa kilimo wakati yule akasimamisha KNCPB isiuze mahindi kwa kampuni ya kusaga mahindi. Yeye mwenyewe akawa anapeana cheti kwa marafiki yake, wanakwenda kuchukua mahindi pale 1,500 kwa gunia, baadaye wao wanauzia kwa kampuni ya kusaga kwa 2,800. Bei ya unga ikapanda juu zaidi. Tukaweka tume ifanye uchunguzi. Hiyo tume ilipofanya uchunguzi ikapata ya kwamba waziri wa kilimo ndiye alikuwa amesimamisha hiyo na akapea na marafiki yake, bei ya mahindi ikapanda juu zaidi. Huyo waziri wa kilimo alikuwa anaitwa Bwana William Samoei Ruto. Mimi nilimfuta kazi. Kibaki akarudisha yeye. Akamwonea huruma. Si mnajua hiyo? Mnajua hiyo? Kwa hivyo bwana ufisadi katika taifa letu ni nani? Ni nani? Ni nani? Tumesema yeye is a part of the problem. He cannot be a part of the solution. Barabara hapa mtaona kama inakuwa ni nyoka nyeusi. Hiyo ndio kazi mimi najua sana hiyo. Kazi ya barabara. Sawa? Hiyo ni kumaliza umaskini. Kwa upande mwingine, kwa upande ya ujinga, tumesema watoto wetu kuanzia nursery kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Sawa?
Watoto wetu watasoma sawasawa, ili wasome vizuri kulingana na kipawa chao ya Mwenyezi Mungu, sawa? Na wakimaliza masomo wapate kazi wa maana pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Ati kazi ni kazi. Mnataka kusukuma wilbaro? Mmekataa? Tuko na adui nne kama Wakenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Tukimaliza haya, Kenya itainuka. Sasa ya rahisi kumaliza ni ufisadi. Ufisadi ni hujuma ya mali ya umma. Wale ambao wanaingia pale na wanatoboa hazina zenu, wanarokota pesa, alafu wanatoka naye wamebeba na magunia. Hiyo inafanyika, ni kweli, hakuna uongo. Uhuru alisema ati kila siku Kenya inapoteza shilingi bilioni 2. Bilioni 2. Kwa mwaka mmoja inakuwa kama bilioni 700. Na bilioni 1 najua ni milioni 1,000. Milioni 1,000 ndio bilioni 1. Kwa hivyo bilioni 2 ni milioni 2,000. Unasikia hiyo kiasi hiyo? Tukiziba pale ambayo hiyo pesa inatoka, Wakenya watatajirika kabisa. Sawa sawa? Pili, manake nyinyi hapa mnapiga toa ushuru. Mnatoza ushuru kila siku, upende usipende. Unajua ukiingia kwa duka pale, mama amenunua chumvi pale, ametoa ushuru. Ukiingia sukari, ushuru. Nunua makati, ushuru kubwa sana. Ukivuta sigara, ndani yake. Umekunywa soda, hiyo ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, sasa hiyo ni ndani kabisa. Hiyo ni ushuru ambayo wanarokota kwenu kila siku. Unaelewa sawa sawa? Ili wafanyiwe nini? Ili watoa huduma kwenu. Ili wajenge barabara, hospitali ijengwe pale, na ndani yake iwe dawa, na iko vifaa ya kutibu watu, na manurses na madaktari. Tumeelewana vizuri? Mashule zimejengwa, mabarabara ijengwe, iwekwe lami. Sawa sawa? Lakini haya yote hayafanyiki sawa sawa vile inatakikana. Iko sababu, manake mingi ya pesa ambayo inatoka kwenu haingii kufanya kazi kwa wananchi, inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Hiyo tutazuia. Tumeelewana vizuri? Alafu pande ile ingine, manake wananchi wanataka wapewe fursa ya kufanya kazi ili Kenya itajirike.